Samahani Waislamu, inamaanisha anayetakiwa kula kwenu leo avae kanzu, maana nimefukuzwa kwenye mwaliko, nilienda na suti. Ina maana sisi watu wenye suti tusubiri tu vipaimara.
Bwana, kama nilivyowaambia, kampuni yetu inaendelea kusambaza mabodyguard nchi nzima, na leo nimewaletea bodyguard mkali sana. Huyu hapa.
Uko chini ya ulinzi.
Sasa chini wapi hapa wakati nipo chini ya ulinzi?
Chini ya ulinzi gani?
Si hapa na tita.
Mimi huku uoni nimekutishia bastola hii.
Unataka nini?
Afu mbona vinanuka vitu vyako hivi? Umekula nini?
Nguniani.
Umekula nini?
Nguniani.
Nguniani ndio linanuka hivi?
Nguniani.
Nguniani gani hizo?
Acha ujinga.
We, tulia hapo.
Nini?
Tulia, leta hela zote.
Ya nini?
Leta hela zote.
Toa mjinga wewe. Nini?
Mungu mwe, mbona kazi ngumu? Wewe, nimesema leta hela, nitakupiga na risasi.
Piga. Piga. Wacha wewe mbona hapo nena.
Vipi? Kwa nini? Mimi sikupendi.
Wewe basi.
Mimi sikupendi, yani niache, mimi sikupendi.
Jessica, mimi nakupenda.
Mimi sikupendi. Kwanza mimi katika maisha yangu sijaipenda mwanaume mwenye pua ndefu, mfupi. Uniache. Kuanzia leo uniache.
Lakini nakupenda. Mimi nakupenda, unasema nina pua kubwa. Nakupenda, unasema mimi
Mjomba, mwanangu, mjomba vipi?
Vipi? Kumbe Yuda ndo aliyemsaliti Yesu. Kuna habari za ajabu pala. Wala zetu mwanangu, achana nayo.
Sasa si ni Yuda tu.
Mkoani Mbeya. Ndege mbili zapoteza mwelekeo mkoani Mbeya. Ndege ya kwanza ikitokea magharibi, nyingine ikitokea mashariki, zimekutana katikati ya jiji la Mbeya na kupoteza mwelekeo. Hii ni baada tu ya mwindaji MC Mwansite kuzilenga kwa manati ndege hizo. Naomba sisi ambao tunavaa suti tuwekewe ulinzi. Kuna kibaka ameniona hapa kama nimevaa suti akajua nina hela. Hajui haya tu ni mavazi tu kama mavazi mengine. Samani nyie viongozi mnaohusika kwenye kupanga fomu. Sasa unakuta mtoto unamwambia alete jembe, panga, kwanja, ndoo, nini. Sasa unajiuliza hii shule ipo au ndo wanaenda kujenga? Ile vita ya Majimaji ilivyokuwa inapigana, sisi wengine tulikuwa wadogo enzi hizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile vita irudiwe, irudiwe. Kitendo alichofanya TFF kitaalamu inaitwa hati hataki, ina hataki mwili. Samahani viongozi, nilikuwa naomba chanjo ya korona tuwekewe kwenye mrija wa falopio. Hivi na sisi wanachuo tunaopokea bumu tunaruhusiwa kutoa fungu la 10 au tuendelee tu kutoa fungu la 8? Samahani Waislamu, inamaanisha anayetakiwa kula kwenu leo avae kanzu, maana nimefukuzwa kwenye mwaliko, nilienda na suti. Ina maana sisi watu wenye suti tusubiri tu vipaimara.
Bwana, kama nilivyowaambia, kampuni yetu inaendelea kusambaza mabodyguard nchi nzima, na leo nimewaletea bodyguard mkali sana. Huyu hapa.
Uko chini ya ulinzi.
Sasa chini wapi hapa wakati nipo chini ya ulinzi?
Chini ya ulinzi gani?
Si hapa na tita.
Mimi huku uoni nimekutishia bastola hii.
Unataka nini?
Afu mbona vinanuka vitu vyako hivi? Umekula nini?
Nguniani.
Umekula nini?
Nguniani.
Nguniani ndio linanuka hivi?
Nguniani.
Nguniani gani hizo?
Acha ujinga.
We, tulia hapo.
Nini?
Tulia, leta hela zote.
Ya nini?
Leta hela zote.
Toa mjinga wewe. Nini?
Mungu mwe, mbona kazi ngumu? Wewe, nimesema leta hela, nitakupiga na risasi.
Piga. Piga. Wacha wewe mbona hapo nena. Wewe
Vipi? Kwa nini? Mimi sikupendi.
Wewe basi.
Mimi sikupendi, yani niache, mimi sikupendi.
Yes, mimi nakupenda.
Mimi sikupendi. Kwanza mimi katika maisha yangu sijaipenda mwanaume mwenye pua ndefu, mfupi. Uniache. Kuanzia leo uniache.
Lakini nakupenda. Mimi nakupenda, unasema nina pua kubwa. Nakupenda, unasema mimi
Vipi? Kumbe Yuda ndo aliyemsaliti Yesu. Kuna habari za ajabu pala. Wala zetu mwanangu achana nayo. Sasa si ni Yuda tu.
Mkoani Mbeya. Ndege mbili zapoteza mwelekeo mkoani Mbeya. Ndege ya kwanza ikitokea magharibi, nyingine ikitokea mashariki, zimekutana katikati ya jiji la Mbeya na kupoteza mwelekeo. Hii ni baada tu ya mwindaji MC Mwansite kuzilenga kwa manati ndege hizo.
Naomba sisi ambao tunavaa suti tuwekewe ulinzi. Kuna kibaka ameniona hapa kama nimevaa suti akajua nina hela. Hajui haya tu ni mavazi tu kama mavazi mengine.
Samani nyie viongozi mnaohusika kwenye kupanga fomu. Sasa unakuta mtoto unamwambia alete jembe, panga, kwanja, ndoo, nini. Sasa unajiuliza hii shule ipo au ndo wanaenda kujenga? Ile vita ya Majimaji ilivyokuwa inapigana, sisi wengine tulikuwa wadogo enzi hizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile vita irudiwe, irudiwe. Kitendo walichofanya TFF kitaalamu inaitwa hati hataki, ina hataki mwili. Samahani viongozi, nilikuwa naomba chanjo ya korona tuwekewe kwenye mrija wa falopio. Hivi na sisi wanachuo tunaopokea bumu tunaruhusiwa kutoa fungu la 10 au tuendelee tu kutoa fungu la 8? Samahani Waislamu, inamaanisha anayetakiwa kula kwenu leo avae kanzu, maana nimefukuzwa kwenye mwaliko, nilienda na suti. Ina maana sisi watu wenye suti tusubiri tu vipaimara.
Bwana, kama nilivyowaambia, kampuni yetu inaendelea kusambaza mabodyguard nchi nzima, na leo nimewaletea bodyguard mkali sana. Huyu hapa.
Uko chini ya ulinzi.
Sasa chini wapi hapa wakati nipo chini ya ulinzi?
Chini ya ulinzi gani?
Si hapa na tita.
Mimi huku uone nimekutishia bastola hii.
Unataka nini?
Afu mbona vinanuka vitu vyako hivi? Umekula nini?
Nguniani.
Umekula nini?
Nguniani.
Nguniani ndio linanuka hivi?
Nguniani.
Nguniani gani hizo?
Acha ujinga.
Wewe, tulia hapo.
Nini?
Tulia, leta hela zote.
Ya nini?
Leta hela zote.
Toa mjinga wewe. Nini?
Mungu mwe, mbona kazi ngumu? Wewe, nimesema leta hela, nitakupiga na risasi.
Piga. Piga. Wacha wewe mbona hapo nena. Wewe
Vipi? Kwa nini? Mimi sikupendi.
Wewe basi.
Mimi sikupendi, yani niache, mimi sikupendi.
Yes, mimi nakupenda.
Mimi sikupendi. Kwanza mimi katika maisha yangu sijaipenda mwanaume mwenye pua ndefu, mfupi. Uniache. Kuanzia leo uniache.
Lakini nakupenda. Mimi nakupenda, unasema nina pua kubwa. Nakupenda, unasema mimi.
Mwanangu, nyumba vipi? Eh? Vipi?
Vipi? Kumbe Yuda ndo aliyemsaliti Yesu. Kuna habari za ajabu pala. Wala zetu mwanangu achana nayo. Sasa si ni Yuda tu.
Mkoani Mbeya. Ndege mbili zapoteza mwelekeo mkoani Mbeya. Ndege hii, ndege ya kwanza ikitokea magharibi, nyingine ikitokea mashariki, zimekutana katikati ya jiji la Mbeya na kupoteza mwelekeo. Hii ni baada tu ya mwindaji MC Mwansite kuzilenga kwa manati ndege hizo.
Naomba sisi ambao tunavaa suti tuwekewe ulinzi. Kuna kibaka ameniona hapa kama nimevaa suti akajua nina hela. Hajui haya tu ni mavazi tu kama mavazi mengine.
Samani nyie viongozi mnaohusika kwenye kupanga fomu. Sasa unakuta mtoto unamwambia alete jembe, panga, kwanja, ndoo, nini. Sasa unajiuliza hii shule ipo au ndo wanaenda kujenga? Ile vita ya Majimaji ilivyokuwa inapigana, sisi wengine tulikuwa wadogo enzi hizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile vita irudiwe, irudiwe. Kitendo walichofanya TFF kitaalamu inaitwa hati hataki, ina hataki mwili. Samahani viongozi, nilikuwa naomba chanjo ya korona tuwekewe kwenye mrija wa falopio. Hivi na sisi wanachuo tunaopokea bumu tunaruhusiwa kutoa fungu la 10 au tuendelee tu kutoa fungu la 8?